Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, tumkumbushe ya kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kwani ukifanya hivyo basi utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo punde tunapopokea kwenye YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video. Sasa tukiangazia kuna football, hasa kwenye swala zima la michezo, tukiangazia kunako klabu ya Young Africans ambao wamefanya tukio lao kubwa, yani mkutano ambao huwa wanaofanya kwa mwaka mara moja, mkutano mkuu wa Yanga ambao ukihusisha wajumbe wa kamati kuu wa klabu Young Africans. Kwenye tukio hilo huwa kunazungumzwa mambo mbalimbali hasa yanayohusu klabu, mafanikio na mambo mengine ambayo yanahitaji kujaziwa, hasa mikakati inayotarajiwa kufanyika na baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu klabu kwa ujumla. Sasa kwenye mkutano huo wa Young Africans ambao ni mkutano wa kamati kuu ambao huwa unafanyika mara moja kwa mwaka. Sasa kupitia kila ambacho likizungumza ENG.HERISI ni kama kilileta hisia nzuri hasa kwa mashabiki Young Africans kwa namna ile ambayo ENG.HERISI alikizungumza. Kitu chenyewe ni kuhusiana na uwanja wa klabu Young Africans. Sasa ni kwamba ENG.HERISI alisema kwamba anajua ya kwamba fika yeye ana deni kubwa sana kwa wana Yanga, hasa kuwakamilishia swala lao la uwanja. Sasa ni kwamba alichokizungumza alisema kwamba wamekuwa wakifanya procedure zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha hilo swala la uwanja, na kitu ambacho alikizungumza alisema swala hilo tayari ameshalifanyia kazi na hivi karibuni wataanza prosesi za ujenzi wa uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa namna yake hasa kwa baadhi ya viwanja vya klabu mbalimbali kwa hapa nchini. Kwa hiyo ENG.HERISI aliwahakikishia kwamba wanayanga wasiwe na wasiwasi, yeye kipindi yeye akiwa bado ni rais wa klabu Young Africans atajitahidi kadri uwezo wake kuhakikisha uwanja huo unakamilika kabla hajaachia ngazi ya uongozi wake. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoko chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata update na taarifa punde ninapokuwekea.